Wapi?
Singida.
Singida wapi?
Singida mjini kabisa.
What place in Singida?
Ndiko ulikotokea?
Ndio.
That's where you come from.
Mama yako ulimwacha wapi?
Yuko Moshi.
You leave your mom.
Ulimwacha Moshi.
Ndio.
Ukaenda Singida kutafuta maisha.
Naam.
Alafu ukaenda kulogwa.
Nisaidie mtume, sijajua.
Maisha bila Mungu huwezi.
Life without God, you cannot do it.
Ndio.
Umeenda Singida katika harakati ya kupigania maisha yako.
You have gone to Singida on this
Ndio kabisa.
Ukaona ndio njia pekee ambayo ukifika kule kabla ya Dar es Salaam unaweza ukafanikiwa.
is only way that
Ndio.
Lakini sasa tatizo lako ilikuwa ni hili
Moja.
is only one.
moja. Kwanza ulikosa mwelekeo sahihi kwenye mahusiano.
Kweli kabisa.
Ni mwanamke yupi anayenifaa? Shida yako hiyo sio mizimu ya kwenu, ni ya kwako mwenyewe binafsi.
That is the problem.
Ulikosa mwelekeo sahihi kwenye masuala ya ndoa.
Direction onto the issue of
Ni kweli kabisa.
Ukaamua kukimbia,
marriage. You decided to run
Kweli.
kukaa mbali
away.
Tumeachana naye kabisa.
na kufahamu.
Hapana.
Do I know this?
Nimejuaje haya?
Ni Mungu.
Mungu yupo, si ndio?
Ndio.
Tukufu kwa Bwana.
Glory.
Glory to Jesus.
Yesu makofi.
That's a good clap for Jesus.
Bro, kitu kibaya ni kwamba ulikokimbilia umekutana na moto mwingine. By the way, ulishaharibika tayari.
Hata hivyo,
Umekimbia ukivuja damu na hakuna daktari aliyekuponya.
Kweli.
it was healed.
Kwa hiyo hakuna mwanamke atawahi kukufaa. Wote utawaona ni wale
Doctor could follow. You find them the same.
wale. Ila ukipona na ukajua ukweli, mambo yanaenda.
When you heal and know the truth, things will work out.
Amina.
Tumeelewana ama bado tunaelewana?
Tunaelewana kabisa.
Sasa umekimbilia Singida, imekuwaje huko hapo?
You are
Niko Singida mpaka sasa hivi.
Umekuja kwa ajili ya?
Nimekuja kwa ajili ya niliona ushuhuda kwenye mtandao.
Uliona ushuhuda?
Ndio.
Ukatoka Singida mpaka huku?
Nikaja mpaka hapa.
from Singida till here.
Kai. Hey. Basi mjiandae. Wazungu Arusha hawataenda tu hotelini. Tutakuja mpaka sisi Arusha.
Men in Arusha won't come.
Kwa hiyo na sisi huku Morombo tufungiwe taa.
So as let there be.
Tukeshe. Baba, ninajua kwamba wewe ni mwema.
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 Nimetoka mbali, ninajua kwamba wewe ni mwema.
Baba, ninajua kwamba wewe ni mwema.
Baba, ninajua kwamba wewe ni mwema.
Baba, ninajua kwamba wewe ni mwema.
Pole sana jamaa wangu.
Asante nabii.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, saa yako imefika
Amina.
Your hour has come
ya mambo yaliyokufanya mateka kuwekwa wazi na wewe kung'aa.
of things that have made you captive.
Bro, nikirudi nyuma kule tulipotoka, ulikuwa na utukufu mkubwa
One coming from you had glory,
Amina.
na ulikuwa na heshima
you had honor.
Kubwa sana.
kubwa sana.
Kubwa sana.
Heshima ambayo ilikuwa inawavuta watu mpaka ng'ambo.
Drove people from
Kweli kabisa.
Eh?
abroad.
Kweli kabisa.
Sasa hivi hamna, imekuwa kama ndoto.
Right now it's nothing.
Kabisa.
Ni moja ya kitu ambacho kinakupa maswali. Kwa hiyo kiuhalisia maisha yako haipo Singida, ila tu upo kwenye maswali.
Singida.
Nini kimenikuta? Kwa nini haya yananikabili? Huyu jamaa alishapigwa siku nyingi sana, akakimbia wakati anavuja damu.
You are
Ulichopoteza ambacho kina mahusiano mpaka na watu wa ng'ambo ndicho kinachotakiwa kirudi.
that relationship even abroad needs to be restored.
Amina baba, nisaidie.
Sijui ameelewa pointi yangu au bado.
Yeah.
Umeelewa pointi yangu?
Do you understand me?
Nimekuelewa baba.
Pointi yangu, achana na matoko yako. Nisikilize.
Leave your will aside.
Amina.
Listen unto me.
Anachoniambia Mungu ni hichi hapa.
What God tells me is this.
Ulichopoteza ndicho kinachotakiwa kirudi kwako.
What you have lost is what needs to be restored unto you.
Na ninajua kilipo.
Nisaidie baba.
Ninajua kilipo. Nikwambie.
I know it is, should I tell you?
Niambie baba.
Kipo kwa mama yako mzazi.
It's unto your biological mother.
Na kipo kwa mama yako mzazi kwa sababu kuna kitu kilitokea na ulikuwa young.
It happened.
Mama akataka uwe wa kwake, baba na yeye anasema uwe wa kwake.
It happened. Your mother wanted you.
Ni kweli.
Wakawa wanavutana hivi.
They were drugging each other.
Mama anasema ni wa kwangu, baba anasema ni damu yangu. Mpaka leo ni bomu.
Niko peke yangu kwa mama yangu wa kiume.
Kesi ya mama na baba, kwa nini imfike mtu? Hivi vitu lazima viache.
Each other.
Naona huyu jamaa analipa nini?
Jesus. Thing.
Analipa kisichomuhusu. Kama nikusaidie kitu kimoja.
Amina baba.
Simple.
Let me help you one thing.
Amina.
Msamehe mwanamke aliyekufanyia alichokufanyia. Kwa sababu ulichobeba kimetoka kwa mama yako mzazi.
Forgive the that have done what I've done. You carry comes from your biological mother.
Wewe samehe tu bure.
Amina baba.
Just forgive freely,
Ili mradi maisha yafanyaje?
so as life can move on.
Yaende. Usiendelee kupoteza muda wako.
Don't keep wasting your time.
Amina baba.
Umetokana na?
Nimekuelewa.
Wamevutana, mama akakimbia akifikiri ameshinda, hajashinda, hajashinda. Kwa sasa hivi wewe sio msaada kwake,
To overcome. Right now, to her,
Ni kweli.
umsaidii chochote.
Sina hela
you help her nothing,
Na sio msaada kwa baba.
tena kabisa. Ni kweli.
and you're not of help to the father.
Alichomkosesha baba yake na yeye hajapata.
What she has denied the father, she has missed it.
Zaidi ya yote huyu anapitia mabaya. Naomba tutumie hekima.
Let us be wise.
Hiki kizazi nataka ifungue macho.
I want this generation to open
Kwa Yesu Kristo makofi mazuri.
Glory to Jesus.
make a good life for Jesus.
Lazima tutumie akili ipasavyo, kwa sababu mbegu unayopanda itakuja kula kibaya. Sawa sawa eh?
It's a bad place.
Bro, usiogope.
Amina baba. Amina baba.
Do not.
Kwa sababu kimsingi unapigana na kitu ambacho sio mhusika. Lakini Mungu kwa wema wake na fadhili zake ameyaweka wazi mambo mengi.
But God's goodness and mercy, He has set them open.
Yaani vitu vikubwa vya miaka vimewekwa wazi.
Great
Sababu tu kuna damu ya Yesu imemwagika.
Oh yes.
Just because there's the blood of Jesus.
Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Kwa hiyo kwanza mimi nikupe hongera kwa sababu ya mambo yako kuyaweka wazi madhabahuni mwa Mungu.
Now let me congratulate you because you open before.
Lakini cha pili, nyosha mkono wako.
Number two, stretch your hand.
Sema Yesu wangu,
Say, my Jesus,
Yesu wangu, niko
niko tayari,
I am ready,
tayari
moyo wangu
my heart
moyo wangu
utawaliwe na wewe,
to be dominated by you,
utawaliwa na wewe,
ili nisamehe
so as I can forgive
ili nisamehe kwa moyo
kwa moyo wangu wote.
with all of my heart.
wangu wote,
Machungu yasiwe sababu
Let may not be real
machungu yasiwe sababu
ya mimi kukosa fursa
ya mimi kukosa
of I missing an opportunity
uliodhihirisha madhabahuni.
uliozidisha madhabahu.
that you have unveiled onto the altar.
Nyosha mkono wako juu. Hey! Jesus mighty name.
Deliverance is taking place.
Baba, ninaachilia damu yako kuanzia utozi wa kichwa hadi wayo za miguu. Ninaamuru roho na sura aliyorezi mtu huyu iliyobeba kizazi kibaya imtoke. Go! Jesus name. Na kutamkia kuwa tofauti na damu ya mama yako kutoka leo na kuanzia sasa, na kuweka katika ulimwengu wa uhalisia wako.
Ongeza makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus.